Mpigie mnenaji makofi mazuri. Ya, hata wewe jipigie kwa sababu uko katika hema ya Bwana. Wakati mnenaji alikuwa anaongea, kuna kitu kimoja nimeona na nimeelewa ya kwamba mwanadamu ile kitu huanga wanasubuana tu na Mungu ni sisi tuingie kwenye mawazo yake. Bwana apewe sifa. Hata mzazi na mtoto, mtoto kuna mawazo ile yako na mzazi na mtoto wanakorofana, kwa maana mtoto anataka kutumia mawazo yake na mzazi anajua hii yake ndio iko sawa, na mtoto anajiamini yake ndio iko sawa. Isaiah 55 verse number 6, I think so. 6 ama 8 hapo. Biblia inasemanga kwamba maana mawazo yangu si mawazo yenu, na hatuwezi fika kwenye ahadi za Mungu na mawazo yetu. Lazima tuingie, tuwe transformed in our mind, tuingie katika mawazo ya Mungu ili atupeleke kwenye zile baraka anakuanga nazo. Mahali ambapo haujui njia, inabidi ukubali yule anajua nini njia, uingie kwa mawazo yake. Lakini ukienda umwambie hapana, tungepitia hapa, na wewe haukuwa unajua, hamwezi fika. Atakwambia si mimi ndio, si wewe haujui, si mimi ndio ninajua ni wapi tunafanya nini, tunaenda. And that's why mwanadamu na Mungu saa ingine huwa tuna take time ndiposa tupokee ahadi za Mungu, maana kazi ile Mungu ako nayo kubwa kwetu, hata sio dhambi ama nini, ni kutamani tutue transformed in our mind, ili tufuate ile njia ambayo yeye mwenyewe anayoitaka. Kwa nini Waisraeli wametake 40 years kwenda Canaan? Sio kitu ingine. Bwana apewe sifa. Mungu anataka wafanyange hivi, watoke kwenye ile mawazo na akili za Umisri, waingie sasa kwenye mawazo ya kuenenda Canaan. But hawataki kutoka kwenye mawazo ya Misri. Kuna mambo kanisa lazima tuachane nayo ili tuanze kuchukua mwelekeo mwingine ambaye ni mwelekeo wa kutufikisha kwenye ahadi zile Mungu ametuwekea. Waisraeli wamekaa miaka mingi zaidi, walizunguka jangwani for longer, wengine wakazimia, wengine walianza kuuliza Musa, kwani Misri hakukuwa na makaburi? Lakini shida sio kufika Kanana, ni mawazo yao wamekataa iingiane na ya Mungu. Mawazo yao imekataa, mawazo yao imekataa. Wao wanatamani Misri, lakini Mungu anaenda Kanana, na mawazo ya Umisri hawawezi enda nayo Kanana. Kanisa, kubali mawazo yako iingiane na vile Mungu anataka. Saa hii ukitaka kwenda banki upewe pesa, wewe unaendanga na mawazo yako, alafu nao wanaingia kwenye akaunti yako, wanakuambia na mawazo ya hiyo banki vile iko na akaunti yako vile kama inaelewana na mawazo yao ya bank. Sijui kama umeshaienda bank, wewe unaenda na perepere mingi, kuna vile wanaangalianga, wanakuambia kama vile unataka itawezekana, kwa maana hawawezi jiforce kulingana na vile unataka, na kile unataka na wao hazifanyi nini? Hazipelekani. Hazipelekani. Na that's why God na mwanadamu anasubuana. Hakuna kitu ingine tunaulizananga na Mungu. Unaona kama vile sasa sisi kila mtu kuna kule umezaliwa. Mimi nimetoka mkuu Kikuyuni, wewe umetoka kule umetoka. Kila mtu kuna clan za kwao, kuna tabia za kwenu, kuna matambia ulikuwa nayo kitambo uokoke. Maana wote hatukuokoka leo. Bwana apewe sifa. Kila mtu kuna ile ukora alifanya nini? Alikuwa nayo. O mundu he waganu ũrĩa arĩ naguo. Mwathani agocwo. Wengine tumetoka kwenye familia ambazo hata hazikujua Mungu, na hiyo damu bado uko nayo. Praise the name of God. Wengine wetu tulivuta bangi, tulikunywa pombe, tulizaliwa katika njia za anasa. Wengine hata tabia mbaya, hata kanisa tuliitukana. Bwana apewe sifa.
Na ndio unaona leo Mungu ile kazi kubwa ambayo anatufanyia na anataka tuwe nayo ni kubadilisha mawazo ile ambayo nilikuwa nayo, mawazo ile ulikuwa nayo. Na ndio saa ingine unasikiaga Mungu anapelekanga watu jangwani. Mungu si njia anatakaga kurefushia watu. Hebu salimia mtu umwambie Mungu si njia anapendanga kukupitishia ndevu. Anatakanga kwanza kukupitishia huko ujue kwake vile kuna kuanga na ujue akili zake vile ziko. Kwa maana Mungu hawezi kukutumia na mwende na yeye na ile matusi ulikuwa unatukanana. Kama Waisraeli walikuwa wamezoea mambo ya sanamu, kuomba ng'ombe. Na ndio unaona amri ya Mungu ya kwanza na ya pili inaongea kuhusu sanamu. Msiwe na miungu ingine, msiwe na vitu zingine za kuabudu ila. Maana mawazo yao walikuwa waombe nini? Kama vile walionyeshwa na Farao. Na ndio unaona hiyo kitu tu, hiyo amri ya kwanza na ya pili ndio walienda kusumbuana na Mungu jangwani. Musa kwenda alikuta ni ng'ombe wanaomba. Ile tu Mungu aliwakataza. Praise the name of the Lord. Na ndio unaona kuna mambo mengine Mungu hata kubali uyapate unless mawazo yako iwe nini? Iwe transformed. Mawazo yako ibadilishwe. Amen. Mungu anajua sisi ni watu wa mahasira. Unajua kuna hasira Mungu hawezi kukutumia ukiwa nazo. Hiyo hasira uliokota kwenu, Bwana apewe sifa, na watu wenu. Hata wengine wanasemaga hata shosho anakuanga alikuwa na hasira kama wengine walitoa kwa baba zao, wengine walitoa kwa mama zao. Bwana apewe sifa. Alafu hizo mahasira unataka kukuja nazo kwa nani? Na ndio Mungu kuna mahali anafikanga anakupiga breki kwanza, akitaka kuondoa hizo matempa. Unajua ukiwa Christian, hebu salimia mwenzako, mwambie kama mnapelekana na Mungu vizuri, haustahili kulala na hasira hata one day. Hata hiyo ndio limitation ya Biblia, si ndio? Inatuambia kasirika, lakini usilale, lisichwe, jua lisichwe, liwa litigathwe ukiwa na nini? Sasa hiyo ni mawazo ya Mungu. Hebu uliza mwenzako mawazo yako ni gani? Mtu akikukasirisha wewe yako ni gani? Ya Mungu ni usilale. Ya Mungu ni usilale na nini? Na hasira. Hebu usimuongee kidogo, kuleni story, muulize unabebanga mtu miaka ngapi wewe? Ama unamsameheanga ama unaondoanga kwa muda fulani. Na usimuulize amekukosea mpaka wapi. Tumeambiwa utakasirishwa lakini usilale na zile hasira. Sasa hiyo ni mawazo ya nani? Na yako. Martin amesema mbebe miezi 3 mtu. Na wewe mwingine? Kuna wengine wanasemanga hata nikikufa usikuje kunizika. Ona ndimo kundu ndirĩ na bata nawe. Praise the name of the Lord. Sasa hiyo ni mawazo ya kwenu hapa Maragwa. Ni maroho mahau Maragwa manyu. Mwale wakari. Hiyo ni yako ya na hapa wapi? Kwenu ni wapi na hapa? Meru. Bwana apewe sifa. Hiyo ingine ni ya na hapo kwenu na watu wenu na andũ anyu na acũcũ wanyu na guka wanyu. Lakini ya Mungu anasema usilale. Waitwo rakare ni si Ephesians. Sijui Ephesians ngapi. Inasema usilale na hizo hasira. Kasirika, kasirika. Alafu inakulimit inakwambia ukasirike lakini usifanye dhambi. Lakini usilale na hizo hasira usiku. Uimalize jua ikienda kuisha. Ugojee ya kesho. Sasa kuna watu kwa maana ulikataa kubadilishwa mawazo yako uingiane na ya Mungu. Ndio unaona watu wanasemanga wokovu ni mzito. Wokovu unakuwaga mzito kwa jambo moja: kurega gucinjia meciria. Wiciragia ta Mũgĩkũyũ. Wewe unafikirianga tu kama Mjaluo, unafikirianga tu kama Masai. Ukiniletea shida panga na rungu, hiyo ni ukweli. Unafikiria kama Mkisii, ukinifanyia hivi na mimi nifanye aje? Nikufanyie hivi. Kuna mazishi ya huyu kiongozi ambaye aliuawa. Nasikia kuna mambo mawili, azikwe na state Ama azikwe na situongee na tochi, si useme tochi, kwani ni siri, si imetangazwa? Bwana apewe sifa. Sasa hawa watochi na state, hiyo sasa ni mwanadamu na mawazo yetu ya wanadamu, lakini Mungu anajua kile kilitendeka. Praise the name of the Lord. Kama ni wewe unaweza sema gani? Tuseme ni mtu wenu, ungeenda tochi kana kiria? Ungeenda tochi kana ki? Ninasikiaga inaendaga siku ngapi? Mume nini ni wetu erefu irathi mahinda maigana ndani thikũ cigana ngavote ndaigua vote itare yahora mundu athikitwo. Bwana apewe sifa. Sasa kwa sababu ya hasira za mwanadamu, hiyo ni hasira inafanya nini? Inafanya ifanye hivyo. Si hata ukikasirika kuna vile unasemanga. Sasa hiyo ni wewe na wewe na wewe. Sasa hao ni Waluhya. Sasa wewe, hata Wakamba kuna vile wanafanyanga. Hata Wakikuyu kuna vile, hata Wameru. Watu ni kuri maundu mao mau mundu, ile traditional zao wanafanya nini? Sasa naye Mungu ako na traditional yake. Hata Mungu ako na traditional yake. Na yake anakuambia vita ni achieni. Sasa watu wengi kumwambia Mungu tumwachie vita, asha nao kinya tone ya neto toshi. Praise the name of the Lord. Wewe unapeananga toshi ukikasirika. Ngokumulika nginya nyone harĩa tũgũkinyania. Usichekelea wanamulikana na toshi. Hata wewe unakasirishwa na mtu unamsukuma mpaka ate goja goja. Hata mimi nitakupeana. Usichekelee wale watu wanamulika na nini? Na tochi. Hata wewe kama hauachiliangi haraka, haupatiangi Mungu vita apigane, unafuata na unasema bado tutakibishana na wewe Bwana. Hata hiyo ni tochi. Tochi ni kuga ni bado nitakufanya nini? Ninakumulika na nimekupatia duration fulani. Na hii shida zote ni kwa sababu ya tunakataa kuingia kwenye yale mawazo ya Mungu. Mimi sijui mumesoma wapi, lakini ile kitu nimeshika sana ni ubadilishwe nia. Nia yako iandamane na ya Mungu. Nimezaliwa mimi hapa Kikuyu Kiambu, mahali panaitwa Gikambura, tukahama tukaenda upande wa Narok, na huko kote kuna maspiriti nimeokota, but kuna spirit moja ya mbinguni ambayo ndio Biblia na Roho Mtakatifu. Sasa Mungu anataka niwe connected na hizo. Bwana apewe sifa. Hizi zingine zote hata kama niliishika sana, niende nikiifanya nini? Si ati unaacha watu wenu, lakini ni kubadilisha nia. Haleluya. Ya mikire ya maundu. Kama nilikuwa mwizi, ninakataa. Praise the name of the Lord. Kama ulikuwa fanya hivi, unatenga. Kama ulikuwa mtu wa kuitana ubwa kila saa, mkikosana na mtu ubwa hii, unabadilishwa nia. Magui mau mothe, hiyo maubwa yote uanze kuiambia mimi sasa nia ya kuitana maubwa ilifanya nini? Iliondoka. Hebu salimia jirani umwambie najua unaweza tukana. Lakini lazima ubadilishwe nini? Nia. Tufanye mambo ya kuelekea mbinguni. Uongo. Tunaweza danganya na uongo, hiyo ni kila mtu karibu ako nayo. Unawezaje acha uongo? Lazima ukubali kubadilishwa nia. Kufanya usherati, amri 10 zilikuwa zote ni za kuwabadilisha nia. Kuna watu wanasemanga nimeoa bibi watatu, wanne, hata babu yangu alikuwa na 6. Sasa wewe umeongozwa na nia sababu zako. Ni lazima sasa uingie kwa spirit ya Mungu, hata yeye ukubali ya kuongoze. Wokovu ni rahisi sana kama utakubali kuingia kwenye nia ya Mungu. Na angĩkorwo gũikara wewe Mwangi we, praise the name of the Lord. Kama utakaa ukiwa wewe, Bwana apewe sifa, nia yako itaandamana na mambo yako. Ndio mnaona hata kanisa inafika mahali unasikia mhubiri alifanya, mshirika alifanya. Shida hata si dhambi, ni hao watu, kwa sababu nia walikuja kwa Mungu, lakini bado wamekuja na zile nia za kule. Si unasikia hata mtu unasikia ni mwimbaji hata ameshikwa kwa baa.
Kwa kilabu. Si ati mbeleni hakuwa analewa. Amen. Hata wahubiri alikuwa analewa, lakini alipokuja kwa Mungu ni aregire gwĩka atĩa? Alikuja akakataa kubadilisha mawazo. Even backsliding, when we backslide, kubackslide ni kufanya nini? Ukiona mtu ame backslide, hajaanguka saa hiyo. Amen. Ni mawazo yake alipokuja kwa Yesu hakukubali yote ifanye nini? Kubadilishwa. Hata wewe unaweza backslide anytime. Maybe hata uko kwa kanisa na uli backslide. Bwana apewe sifa. Kuna wengine wana backslide daily. Mwathani agocwo. Kuri andu me gũkũ na uko kanisani na Bwana asifiwe. Amen. Amen. Hebu salimia jirani umwambie niko kanisa lakini ni hana tangwaga o muthenya. Kuna watu wana backslide daily kwa sababu uko lakini hauko. Uko kimwili lakini kiroho wewe ulikataa kuingia wapi? Kuingia huko kwenye nia hiyo. Amen. Wakati Yesu alikuwa na wanafunzi, kuna mahali alifika akawaambia, mbona mnaniita Bwana Bwana na mapenzi ya Mungu Baba hamuyatimizi? Unajua aliona nini? Walimuenjoy. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Yesu Bwana asifiwe. Na wanamfuata. But wakikaakaa, Yesu anasikia wanapigana magumi na huko. Na mamuona. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu Maria. Bwana apewe sifa. Kwa maana hizo ndizo vituko watu wamebaki nazo. I beseech you kanisa, kubali mawazo yako ibadilishwe. Kwa kanisa unakuta hata wazee wazuri sana wa kanisa, but wakitoka na huko vituko wanafanya. Mwingine kuna miba anadaiwa, mwingine hata alionekana baa na kanisa, hata akija hata pesa anatoaga kwa kanisa. Praise the name of the Lord. Mama mzuri kanisa, mama anaiba anatukuza Jehova, lakini na huko vituko, mambo, hey, wewe ndio nilikuona na bwana yangu, sijui ulitoka wapi, sijui mlipoenda udhoni, hata yeye hakukuja na wewe haukuenda kwako. Na Sadi ameenda kanisa hata mbele ya funguo. Naongea kuhusu nini? Uko sawa ukionekana, but hauko sawa katika kuingia lango la nani? Kwa sababu ulikataa kubadilishwa. Na hiyo ndio the Lord's will. Hiyo ndio the Lord's will. Ninajua sijatoka kwa njia hii. Si mnajua THEME ya hii kanisa ni nini? The Lord's will be done on earth as how it is in heaven. Kwa hivyo ukisikia ni nzito, ni wewe uliingia kwa the Lord's will. Na utafanywaje na uko kwenye the Lord's will? Na the Lord's will haiwezi ingiza the man will. Praise the name of the Lord. Saa ingine anajaribu kuirahisisha, unakuta bado ni nzito. Kwani mwenzenu na ni mshirika mwenzenu, nimekuta akihubiri nini? Ndegua ũhoro wa kũgarũrwo, nini ngũkĩmwĩrĩte? Mimi hata nilipochelewa sikupigia mtu simu. Si ninajua ile mnaelewa spirit ya huku ni gani? Bwana apewe sifa. Si nimekuta tu akisema tumtumainie Bwana. Watu wakubali kubadilishwa nini? Nia zao, wabadilishwe mawazo yao. The spirit of this altar ni tukajue mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo next year imebakia siku kadhaa. Si utamani uchiji mambo yako yote sasa uwe serious kupelekana na Mungu. Msalimia jirani mwambie leo imenyesha. Lakini mwambie hebu badilisha kutoka next year, kuanzia leo waambie kuhonoka, mwambie uanze kuokoka. Pastor, sijaokoka mimi, nakwambia uongezee. Kuna grade ya wokovu, amen. Kuna grade ya nini? Ya wokovu. Kuna grade ya wokovu. Usijipige kifua useme umeokoka. Kuna level ya wokovu. Ubadilishe nia. Ati ukifikiria tu hivi unakuta unafikiria kama Kristo. Yeah? Ulikuwa unakasirishwa na jirani, ulikuwa unambeba, unamtukana, unamtema mate, unamfananisha na mate. Utakapoona hata anakufanyia mambo na hauoni ni kama kitu, sasa ujue umeanza kuokoka. Mwathani agocwo. Umenye na wambia gwĩka atĩa?
Umenye na wabia kuhonoka. Ndio nimewaambia kanisa kuna watu wengi tumepiga set. Tutire turekatia. Kwa maana mawazo ile ulikuwa nayo before ndio uko nayo after. Praise the name of the Lord. Ile ulikuwa nayo kule ndio uko nayo saa hii. Ujaje ujeuri ujeuri ndio bado. Tubadilishweni nia ndugu zangu. Tubadilishweni mawazo. Yes yako iwe inaitwa yes. You are no inaitwa no. Tuwekee beat moja ya sifa, tuimbe wimbo moja. Siwezi toka nyumba ya Mungu bila wimbo moja. Amen. Ya Bwana awabariki na awatendee matendo mazuri. Ni kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu na anastahili heshima na anastahili utukufu. Tumpigie Bwana makofi mazuri na vigeregere kwa Bwana Yesu. Tubadilishwe nia zetu.
Spirit of God, fall fresh on.